Mtazamaji, tupo nyumbani kwa Bi Leokadia Samuel Byabato. Tunataka kufahamu kwa undani kuhusiana na maisha ya Bi Leokadia. Hii shughuli alianza lini na aliwiwa na nini kwenda kufanya hii kazi ya kunusuru maisha ya vichanga vile? Lakini pia Bi Leokadia, mbali na maisha haya, je, anajihusisha na shughuli zipi nyingine?
Naitwa Leokadia Samuel, wadhifa wangu ni mkunga wa jadi. Wanawake wote wananijua na hata serikalini. Yaani namshukuru kijana mmoja bodaboda au wasekdo. Yaani kijana huyo ni anaitwa Eli Abibu. Alikuwa anatoka kazini kwake huko za Sekido, akakuta umati wa watu pale kliniki. Akasimama akakuta mwanamke anagaragara pale anataka kujifungua, lakini hana msaada wowote. Akaja mbio akaniita, akaniamsha, na mimi jinsi nilivyokuwa ndivyo nimekwenda. Kafika pale kakuta mwanamke kweli yuko hali mbaya.
Kwa maana haukuwa na kifaa chochote cha kukusaidia.
Sikuwa na kifaa kwa sababu ndani sina kitu, sina vifaa, ila nawaambia wanawake, mkija kujifungua muwe na tahadhari angalau, lakini si wote kutimiza wajibu huo. Basi nilipofika pale nikakuta mwanamke huyo, lakini bahati nzuri alikuwa ameishatandika mpira na kitenge chake, nikaanza kazi. Mwanamke akajifungua vizuri
Kama saa ngapi?
saa 11
Alfajiri.
alfajiri. Wakati huo huo tunamaliza shughuli, yani kwa kifupi namaliza shughuli kwa sababu ulikuwa uko umati mwingi na viongozi wa serikali, yani watu wengi. Tumeshaingia kwenye gari kupeleka mtoto Zamzam. Mheshimiwa diwani akasema hapana, teremka mama, njoo usaidie, kuna na mama mwingine hapa.
Pale pale.
Pale pale mama nikamtandikia, na yeye alikuwa na mpira wake, kaanza kumzalisha. Wakati nazalisha, mkuu wa wilaya fika pale, nazalisha, polisi wakafika pale. Basi lakini mimi vingine sikuviangalia kwa sababu nilikuwa kwenye shughuli zangu za kuokoa maisha.
Ngoja kidogo.
Yaani watu walipiga gate na mimi nilipiga, nikapiga hodi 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 hapa tusaidie, sikupata mtu. Lakini wakati wa kusema ukweli, mimi polisi ilipofika pale ndio ilipiga gate, ikakata gate mpaka wakaingia, wakawakuta ndani wamekaa. Mimi sikujua kinachoendelea kwa sababu mimi nilikuwa na kazi yangu hapa. Sikuingilia ndani kusema labda nimeona wanawaleta wanawaingiza kwenye gari. Lakini ninachosemea nani, niliyekuwa naombea Mungu, nikasema Mungu amsaidie aruhusiwe. Nani kijana mmoja huyu Vinius, yani na yeye ni nesi. Huyo nilimuonea huruma kwa sababu hakuwepo kwenye tukio hilo, hakuwepo, ila amepigiwa simu, lakini wakati wa kupigiwa simu akaja amekimbia.
Sawa.
Hapo nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba kijana huyu ameingia kwenye mkumbo, tumeangukia kwenye mkumbo mbaya, lakini yeye hakuwepo. Na tena huyu huduma zake ni nzuri, huduma zake ni nzuri sana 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 kijana huyo. Kila mtu sababu walienda pale wakawapokea, wakaona watoto ni wazuri, wanaendelea vizuri. Hata na sasa wameisharuhusiwa, wako nyumbani.
Wanaendelea vizuri. Mimi kazi hizi zote nazifanya, nilichukua mafunzo mwaka 1987, hapo nikaanza kazi hii. Kupima wanawake wajawazito na uzalishaji. Kwa hiyo nilichukua mafunzo mengi hata na Katekana, hospitali ya Katekana, alikuwepo mama mmoja naitwa Kashasha, alitupa mafunzo. Alafu nikatoka hapo nikaenda Mtoma nikapata mafunzo. Alafu nikaja hapa Manispaa Government nikapata mafunzo kwa Dr. Nyabenda na Anakajuna, sasa ndiye mwenyekiti wetu wa jimbo letu hapa kupitia CCM. Mimi natafuta, mimi mwenyewe natafuta, sababu najua kwamba dawa hii inatibu hivi, dawa hii inatibu hivi. Kwa hiyo najitafutia mimi mwenyewe. Kama sasa hivi wakati huu sina muda na nguvu, naona zinaporomoka. Kuna vijana ambao natuma wananiletea hapa, nanunua kwa hela zangu mimi mwenyewe.
Shughuli hii ya kuwasaidia hawa mama wajawazito kwa ajili ya kujifungua salama ina gharama zake. Pengine kuna kiwango ambacho umejiwekea kwamba ukija hapa ni unataka kujifungua, sharti utalipia gharama fulani, ikiwemo kuchangia upatikanaji wa hizo dawa.
Yaani kusema kweli, wakati wa kujifungua wengine wanakuja hapa wananitafuta kwenda kuzalisha huko kwenye majumba yao, wengine njiani, wengine nazalisha alafu nawapeleka huko, lakini gharama, kuna wakati mtu unamwambia 10,000 anasema nitakuletea, lakini haziji. Haziji. Ni mmoja mmoja ambao wanatimiza lengo kusema ngoja tutoe shukrani, lakini wengine hawaleti.
Baadaye unapokuta
Kwa hiyo natumia muda wangu kusema mimi kama ni shukrani nitaikuta huko, bora nimeokoa maisha ya watu wawili.
ndio. Kwa hiyo tuseme kwako kwanza kipaumbele ni huduma kwanza, lakini ndio hivyo, wema binadamu, tenda wema nenda zako.
Huduma,
Kuna wanaowatendea wema alafu hawarudi hata kulipa fadhila.
usingoje shukrani.
Sawa
Changamoto ambayo ni ya kukataa kufungua gate. Wanawake wakikajifungulia nje ya gate wako nje ya sheria, au ambao walikuwa kwenye zamu wako nje ya sheria. Kwa kweli hawakutenda vizuri, tungelipoteza. Lakini wenyewe hawakujali maisha ya watu. Kwa hiyo mimi ninachoomba, yani tusitangulize hela, tusitangulize nini, ila tutangulize utu. Tenda wema uende zako, usingoje shukrani, lakini tutangulize utu. Utu wa mtu ni watu. Usipokuwa mtu katika watu, wewe si mtu.
sawa, nimekuelewa.
Utu wa mtu ni watu. Na tena ukisha pata kazi na mbele ya Mwenyezi Mungu umeishajiwekea nadhiri kusema mimi nitatumikia taifa, nitawatumikia wenzangu. Kwa hiyo tujali maisha ya watu, tujali maisha ya watu. Na sisi wakunga wa jadi watuthamini kwamba ni wakunga wa jadi ambao wanathamini maisha ya watu.
Wanaokoa maisha
Wanaokoa maisha ya watu. Kwa hiyo naomba hilo na serikali ituangalie na sisi, kwa sababu hatupati chochote. Ndiyo maana kijana huyu namshukuru sana, walikuwa wameishaanza kutuletea posho kidogo angalau, lakini sasa hivi waliachia kabisa.
liache.
Lakini hawajui kwamba mwanamke mjamzito anaanzia mitaani kwenye wakunga wa jadi. Mtoto akizaliwa ni mzuri, ni mkunga wa jadi ndiye anatafuta dawa. Na tena mimi hili nalisema sababu wenyewe Hawawezi kuangalia tumbo wakasema una hili au una lile. Ni sawa, wanatuzidi kwa sababu wanatumia vyombo, lakini sisi na sisi tunatumia kimwangalia mwanamke kwamba mbona unafanana hivi, kuna ugonjwa huu, na tena wewe unatafuta dawa unampa, ugonjwa unaisha, mtoto anazaliwa mzima, anazaliwa vizuri. Lakini ninachokemea kwetu na sisi tujiangalie, sisi wakunga wa jadi, mwanamke asije kujifungua wewe ukampa dawa eti ni kufanya haraka sijui mtoto azaliwe. Hapana, hilo na mimi nalipinga kabisa kabisa. Ila cha kufanya kama unajua una dawa ya kumpa, umpe baada ya miezi 7. Akiwa na miezi 7 unampa, basi unaachia hapo. Lakini wakati ule ule wa kujifungua usimpe dawa. Mimi ninachoomba wanawake wajawazito watumie busara na kwa kwenda kujifungua kwenye nani hospitali za nani hospitali yani kliniki, waende wasiganganie sisi tuwazalishe, kwa sababu huku kuna usalama. Lakini mwanamke akiwa anajisikia labda ameshafikisha akaja hapa, mimi nikamwangalia, nitamsindikiza, niko wazi.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Kwanza kabisa nikupongeze sana kwa kazi uliyoifanya kwa kuokoa vizazi vyetu vya kesho na kesho kutwa,
Asante.
kwa kuokoa mawaziri, wabunge, marais wa kesho. Mungu akubariki sana katika hilo. Kwa kweli nimefurahi sana sana.
Amina.
Mama, ningependa kujua umesomea hiyo kazi au ni Mungu tu aliamua kuonyesha upendo wako kupitia wewe?
Ni
Una uzoefu na hiyo kazi ya kuzalisha?
uzoefu ninao sababu tangia mwaka 1987 ndipo nilipata semina ya kwanza hapo Izimbya Katekana.
Ndiyo. Aise.
Mara ya pili nikaipata hapo Ntoma Center. Mara ya tatu nikaipata hapo government kwa Dr. Nyabenda
Ndiyo,
na mwenyekiti wetu sasa hivi Anakajuna. Wakanipa semina hiyo.
ndiyo.
Mara ya nne nikaenda Karagwe Kayanga. Kwa hiyo vyeti vyangu ninavyo, najivunia mafunzo yangu walionipa.
Kwa kweli nikupongeze sana, kumbe una uzoefu wa hali ya juu.
Ninao.
Kwa kweli nikupongeze sana katika hilo na nikushukuru sana. Lakini mimi kama mbunge wako wa kupitia Umoja wa Wanawake Tanzania, na wewe ni mpiga kura wangu,
Asante.
ungewiwa, yani ungetamani nini ambacho katika kazi zako hizo ambacho naweza nikatoa kama msaada juu ya hilo? Maana umenikosha moyo kama mama, na mimi ni mama, nilipita refu, ninajua uchungu wa mtoto na jinsi ulivyookoa hawa kina mama pamoja na watoto wetu. Sasa ningependa na mimi ungependa nikusaidie nini katika hilo? Yaani changamoto ulionayo ya haraka haraka ambayo mimi naweza nikaitatua.
Changamoto ninazo ni nyingi. Jambo la kwanza, sina mahali pa kufanyia kazi na vifaa sina.
Ndio. Okay. Na vifaa.
Ndiyo maana nilitumia mikono mitupu. Sikuvaa gloves, sikufanya kitu chochote, ila nilisema Mungu nisimamie.
Aise. Ndio, ndio.
Kwa hiyo na mahali pa kulala si hayapo, sababu nyumba yangu imeharibika kabisa.
Aise, pole sana mama yetu.
Asante.
Sasa labda katika hilo, kwa sababu niko nakuja kwenye uhamasishaji wa sensa, nitamwomba ndugu mtangazaji atachukua picha na mimi pia nitafika hapo nyumbani, maana ni nyumbani kwangu pia, ni nyumbani kwetu.
Sawa.
Kwa hiyo nitakuja, tutaona changamoto ambacho naweza nikakifanya kwa ajili ya kusaidia watoto wetu wa kesho, wajukuu zako wa kesho, wa kesho kutwa.
Sawa.
Lakini
Asante mama.
Ya kwanza ili kukupongeza katika hilo, alafu baadaye nitakuja kuangalia namna, na sasa hivi nitakutumia kwenye simu yako, au naweza nikamtumia mtangazaji huyu aweze kukutolea hiyo 200,000 kama pongezi.
Asante. Asante. Asante mama, nashukuru.
Ukanywe soda, ukanywe Grand Malta, uchinje na kakuku, ushibe kabisa kwa yote.
Asante. Amina mama, asante, nashukuru. Bwana akubariki.
Amina, amina. Kwa hiyo nakushukuru sana katika hilo, na Mungu aendelee kukubariki katika yote.
Asante mama, ubarikiwe.
Amina. Naomba nirudishe kwa mtangazaji.
Naam, mheshimiwa.
Nakushukuru sana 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 kwa kuiwa kufika hapo. Kama nilivyosema, nitaweza kutumia hiyo hela uweze kumpatia huyo mama kwa pongezi.
Imefika madam.
Asante.
Nakushukuru sana.
Na Bwana akubariki. Ay, Mungu wangu, sasa sijui nikusemeje. Mungu akuongezee mara mia pale ulipotoa, azidi kukuongezea. Amina. Tunaendelea na mapambano, lakini na mimi nimerudi tena, sijui nitarudi, sijui vipi. Ni saba, watu tuko saba.
Madam.
Wengi, watu sita, mimi ni wa saba.
Huko.
Asante.
Mazoezi, fanya mazoezi.
Aya mama, kazi njema.